Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo haya. Kupata matokeo sio kama tuliwazidi katika kila sehemu, lakini tulijua wanacheza strong midfielder wanayo na attacking yao iko strong vile vile, lakini sisi tukasema tukapambane na hiyo strong midfielder yao na attacking yao ambayo kwa tuweza kublock kwenye middle na hatimaye kuingiza plani yetu, kwa sababu sisi tuko nyumbani, lazima tutumie plani yetu, tuwalazimishe waende kwenye mfumo tunaotaka sisi. Na umeona wachezaji wangu walikuwa wavumilivu katika kudisplay, wao walikuwa na display muda mrefu na wachezaji wangu wakawa wanautafuta, lakini tukipata mpira malengo yetu ilikuwa kwenda ku create chance mbele, tukasababisha wakafanya makosa, hatimaye tukapata ile goli moja na la pili baadaye tukapata. Kama ulivyoona timu ina display mara nyingi inaenda timu nzima na nafasi inapatikana, ikipatikana nafasi namba inakuwa imepungua kwao na sisi tukaweza kutumia hizo nafasi.
Mwalimu, baada ya kuscore bao la pili la Adamu Adamu, ulimpumzisha Chiro, ukampumzisha na Adamu Adamu, ukaingiza kiungo, akabaki na mshambuliaji mmoja. Tafsiri yake nini?
Ilikuwa nifanye hivyo toka wanavyorudi, sababu nilikuwa na lead goli moja na nikasema tukiendelea kucheza hivi watu wangu wa katikati wanaweza wakafa. Kwa hiyo nikaongeza midfield mmoja na nikaacha attackers mmoja. Kwa hiyo vile nilisema tucheze hivyo, atulinde goli na hatimaye lakini tuweze na display na kuweza kuwapumzisha, kwa sababu Rafa alikuwa peke yake na Unditi. Kwa hiyo nikamwongezea Pani ili strong midfield yetu iweze kuhimili na kupoza mashambulizi yao kupitia katikati.
Alama 26 sasa ukiwashusha Mbeya City na Tanzania Prisons. Unaiona wapi nafasi ya Ihefu, mwalimu, ligi ikiwa inaelekea ukingoni?
Mimi kikubwa naona tupate tu matokeo. Tukipata matokeo katika house standing pale tutajipanga vizuri, lakini nikisema nataka nafasi fulani nafasi fulani kama bila kupata pointi nitakuwa naongopa, lakini nikipata pointi katika kila mchezo basi nitapata nafasi ambayo kuwa naweza nikaangukia kushusha baadhi ya timu.
Asante sana.